Bwana, kwa wanamichezo, kesi ya betting ni moja kati ya kesi kubwa sana, kwa sababu katika vipengele vya soka hawaruhusu hicho kitu. Na kama una kumbukumbu uzuri mwanamichezo, kuna mwaka ambao Juventus waliwahi kushushwa daraja kwa sababu tu walionekana wamekula pesa na kuweza kucheza kamari katika mchezo ambao walikuwa wanacheza huko Italia. Sasa hizi kesi bwana zimeonekana kuwa ni kesi kubwa sana. Jana kama tunavyofahamu bwana, Kieran Trippier raia wa Uingereza ambaye alitokea Spurs kuelekea klabu ya Atletico de Madrid amepata kesi bwana ya kufungiwa katika soka kutokana na kesi yake bwana ya betting. Lakini Kieran Trippier bwana amekanusha. Karibu nikufahamishe kupitia SamMisago Sports, mimi naitwa Eid Mola. Bwana, raia huyu wa Uingereza ameonekana kukanusha na amepewa muda mpaka ifikapo Mei 18 basi amekwisha itetea na amekwisha jitetea na amekwisha kutoa vielelezo sahihi katika kesi yake hii. Lakini Kieran Trippier amekanusha bwana kwamba yeye tangu aanze maisha yake ya soka hakuwahi kujihusisha kabisa na haya masuala ya betting. Imekujaje hii? Lakini pia inabidi ufahamu kwamba katika hiyo kesi ambayo ameipata huyu Kieran Trippier imehusishwa na kesi yake ile ya kutoka Tottenham Hotspur kuelekea Atletico de Madrid. Bwana, huyu jamaa amevunja baadhi ya vifungu vya sheria na moja kati ya kifungu cha 18 amekivunja bwana huyu Kieran Trippier kuhusiana na masuala ya betting, na imehusishwa na ile saini yake kutokea Tottenham Hotspur kuelekea katika klabu ya Atletico de Madrid. Kuna nini hapa? Na usajili wake ni paundi milioni 20. Inaonekana pia kuna figisu figisu ilifanyika hapa, lakini hatufahamu kwa ukubwa zaidi. Lakini wakati hiyo kesi bwana ilikuwa inasomwa, Kieran Trippier alizungumziwa kwa vipengele hivyo, lakini yeye amekanusha. Haya, tusubiri hizo siku ambazo amepewa mpaka kufikia Mei 18, basi anaweza akatoa jibu sahihi kuhusiana na jambo hili. Takriban wiki mbili hizi amepewa kwa ajili ya kujitetea, na amesema kwamba yeye hakuwahi kujihusisha na masuala ya soka mwanamichezo, lakini tayari kesi imekwisha kutolewa bwana, amefungiwa kujihusisha na soka. Lakini pia kesi hii bwana kwa wanamichezo inatokea sana. Moja kati ya mwanamichezo ambaye anapiga masumbwi, inamzungumzia Floyd Mayweather Jr. Bwana, huyu mwamba naye pia alishawahi kujihusisha na masuala, lakini katika mambo ya boxing wao ni fresh, tukiwa una beti haina shida. Lakini mwamba alishawahi kubeti bwana, akapata pesa nyingi sana wakati ambapo alikuwa huko nchini Italia akishuhudia mchezo kati ya AC Milan. Aliweza kubetia huo mchezo na kuweza kupata mtonyo wake bwana, takribani dola za Kimarekani 300,000 aliweza kubeti, lakini baadaye alipata faida kubwa sana. Kwa hiyo kwa wanamichezo pia wanabeti, lakini kwenye sheria ya soka imekuwa ni tofauti kidogo hapa. Hebu niambie hapo kwenye uwanja wa comment, je, unahisi ni kweli Kieran Trippier alivyothibitisha haya au amejitetea tu kwa namna moja ama nyingine? Mimi naitwa Eid Mola, naendelea tu kufahamisha yale yote ya kimichezo. Hakikisha una subscribe hapo chini uweze kuwa wa kwanza kila siku kuweza kupata story zozote zile za kimichezo ambazo nitakuwa nimekusogezea. See you next time.